Halo, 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 mambo vipi ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yangu hii, hapa ni JerikoTV. Leo tunakwenda kuangalia kivipi tunaweza tukaanzisha biashara ya forex, kivipi tunaweza kutrade biashara ya forex. Forex ni nini? Tuanze kwanza kujiuliza hili neno forex. Forex inamaanisha kwamba foreign exchange. Ndugu mpenzi mtazamaji, kabla ya yote nipende kukumbusha uweze kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku. Subscribe, maandishi ya alama nyekundu yaliyo upande wa kulia katika video hii yameandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku, na pia uweze kugusa notification ili nikiposti video yangu uweze kupata taarifa papo hapo. Kama hapo awali nilivyosema, forex inamaanisha kwamba foreign exchange. Forex inafanyaje kazi na pia ni vitu gani unatakiwa uzingatie, ndugu mpenzi mtazamaji. Forex ni biashara ya ubadilishaji fedha mtandaoni, inamaanisha kwamba foreign exchange. Ukija foreign, ndugu mpenzi mtazamaji, ni wageni, lakini exchange ni mabadilishano. So ni mabadilishano ya fedha za kigeni mtandaoni. Yaani unaweza ukanunua soko ama ukauza, ni kulingana na soko linaenda wapi, linapanda au linashuka. Kama linapanda basi utabai, kama linashuka utaseli. Na pia hutaki kuanza moja kwa moja katika forex. Kuna vitu viwili, kuna account mbili, kuna demo account na real account. Demo account ni pesa ambazo sio za kweli, ambazo mabroka wameweka ili uweze kujifunza kutrade forex kabla ya kuanza kutrade real account. Na pia platform ambazo zinatumika kutrade kuna MetaTrader 5 na MetaTrader 4, zinapatikana kupitia Play Store. Unaweza ukaingia moja kwa moja Play Store, ndugu mpenzi mtazamaji, ukadownload. So ngoja nikuonyeshe namna unaweza tukaandika. Kuna MT5, MetaTrader 5 na MetaTrader 4. Nitakutofautishia MetaTrader 5 na MetaTrader 4 ni nini. Ndugu mpenzi mtazamaji, usiruke hata kipengele ili niweze kukufundisha forex ni nini na vitu gani unatakiwa uzingatie. Kwa mfano ukaandika MT5, hiyo hapo. Ukiandika MT5 basi itakuja kwa muundo huu hapo, mimi ninayo. Hiyo ni MT5 au MetaTrader 5. MetaTrader 5, ndugu mpenzi mtazamaji, huwa inaenda kila siku, yani currencies au soko hili haichagui siku, halina mapumziko, siku zote lenyewe linaenda. Pia MetaTrader 5 haina news ukilinganisha na MetaTrader 4. MetaTrader 4 ina news. So hivyo vitu lazima uzingatie kama kabla hujaanza kuanzisha forex. Mwingine anapenda kubase katika MetaTrader 5, mwingine anapenda kubase katika MetaTrader 4, mwingine anasema mimi sitaki kupumzika, nataka ni trade MetaTrader 5 ambayo inaenda kila siku. So hiyo hapo ni MetaTrader 5. Tukija MT4, MT4 unaweza kuona MetaTrader 4. MetaTrader 4, ndugu mpenzi mtazamaji, tofauti yake iliyopo ni yenyewe inaenda siku 5 za juma. Ni kwa inafunguka kwa Jumapili saa 6 inafunga Ijumaa saa 6 usiku. So hii hapa inaenda kwa siku 5 au 4. Hiyo ndio tofauti ya MetaTrader 5. Okay, mimi nitakwenda kufungua MT5 account tuangalie ilivyo. Nimekwambia kuna tofauti kati ya MetaTrader 5 na MetaTrader 4, lakini leo tutakwenda kwenda kuangalia MetaTrader 5. Kama nilivyokuambia hapo awali, MetaTrader 5 inaenda kila siku, na pia hizi ni pesa ambazo si za kweli, ni demo account. Unaweza ukaona ukifungua MetaTrader 5 itakuwa na muundo. Ukigusa katika upande wa kushoto kwa juu hapa nilipoweka kalama hako, unaweza kugusa, unaweza ukaona hapo ni MetaTrader 5 account, imekuandikia pale demo account hapa demo account, imeandika demo account. Yani hizi ni pesa ambazo sio za kweli, ambazo una trade Na pia unaweza ukapata loss ama ukapata faida. Sasa ukitrade ukiona kama wewe basi hapa nilipojifunza yatosha, naweza nikaingiza pesa za kweli, basi unaweza ukafungua real account. Kufungua real account tutakuletea jinsi ya kufungua real account katika video nyingine. Ila leo nataka nikwambie mambo ya msingi unatakiwa kuzingatia kabla hujaanza kutrade. So kabla hujaanza kutrade, ndugu mpenzi mtazamaji, lazima usome soko. Hii ndio sehemu ya kusomea soko, unaweza kuangalia hapa. Hii hapa ni sehemu ya kusomea soko. Hapa linashuka na lina buy. Unaweza kuingiza oda na usiingize oda. Unaweza kuangalia sehemu hiyo hapo ndio ya kuingizia oda. Sehemu hii hapa ya kujumlisha. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, nimeangalia watu wengi anaingia na mtaji mkubwa, mwingine anaingiza dola 100, mwingine dola 500, lakini baada ya siku 3 unakuta amechoma zote. Shida ni nini? Shida ni kwamba forex inahitaji kuwekeza muda wako mwingi sana ili uweze kusoma soko na ujue soko linavyokwenda. Ndugu mpenzi mtazamaji, huwezi kuingia leo na kupata faida katika soko hili. Watu wengi wanalia, mwingine anaingia dola 1000, unakuta anatoa dola 300, anasema mimi nimenishinda. Anaingia without target. Forex inahitaji muda, ni kama mtu yuko shule anasoma, hajui lini anakuja ajiriwe, atamaliza lini, anatumia miaka mingi. So ni forex nayo ndo ilivyo, unatumia muda wako mwingi kuwekeza, sio una trade leo kesho unasema ah, mimi nimemaster strategies. Wow. Utaumia sana ndugu mpenzi mtazamaji kama unahitaji kujifunza biashara ya forex. Biashara ya forex inahitaji akili na target kubwa sana ndugu mpenzi mtazamaji. So lazima utumie pesa ambazo sio za kweli. Hapa ni currencies, yani ni masoko. Kuna Euro USD, GBP USD, USD na CHF, USD JPY. Haya hapa ni nchi ambazo zimeandikwa kwa kifupi, hizi huku ni nchi zimeandikwa kwa kifupi, yani pesa zao ni kwa mfano Tanzania shillings, hapa ndo wanakuwa wameandika nini kwa kifupi. Kwa lazima ujue hayo mambo ya msingi. Ukibinya hapa kwenye chati, hiyo ndo soko linavyoenda ndugu mpenzi mtazamaji. Ukibinya hapa kwenye trade, basi hizi ndio pesa za kweli. Unaweza kuangalia hapa nina dola 10,000. Dola 10,000 sio mchezo ndugu mpenzi mtazamaji. Kama dola 500 ni milioni 1, je, dola 10,000 ni pesa nyingi sana za Kitanzania. So hizi ni pesa ambazo sio za kweli, ambao nimefungua demo account. Ambao nilikwambia demo account lazima ubinye vimistari vitatu hivi kwa juu, upande wa kushoto kwa juu, unaangalia hapa ni demo account ambazo pesa sio za kweli. Ndio maana wamenipa dola 1,000, 10,000. So hizi dola 10,000 naweza nika place order itakavyo na naweza nika trade itakavyo mimi mwenyewe. Unaweza angalia hapa na buy pengine hapo nimeingiza order. So naweza nika trade ambavyo nahitaji mimi ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa mfano hapo nimebuy, hapa nimesell. Hiyo ndio sehemu ya kuingizia order. Lakini hapa sikufundishi namna ya kutrade, ila nakuonyesha kivipi inafanya kazi hii ndugu mpenzi mtazamaji forex. Basi kwenye history hapa ndiyo sehemu ambazo umeingiza oda yako, umepata faida ama ulideposit dola ngapi. Unaweza kuangalia hapa profit 0.0, sija trade, demo account ina 10,000 dollars, swap sina, commission sina, balance yangu inasema kila hicho inaonyesha hapa ni kwenye message. Ndugu mpenzi mtazamaji, vitu nilivyokuambia uzingatie basi ni kujifunza demo account, not kutrade will, not trade real account without strategies, without learning forex. Learn before trade, get knowledge before trade. Ndugu mpenzi mtazamaji, jifunze kabla hujaanza kufanya je kutrade, kwa sababu ukiingia kichwa kichwa basi utaumia zaidi. Pia utasema ha, forex nani alinifundisha, na pia ukajilaumu sana. So anza na demo account leo ili uweze kufikia viwango vya juu vya kuweza kutrade real account. Maana yake video nyingi nimeangalia video nyingi wanasema oh, namna ya kutrade, mtaji mzuri wa kutrade forex. Huwezi kuanza kufuatilia mtaji mzuri wa kutrade forex sijui dola 100.